Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Kwa majina naitwa Musa Mchicha, ni mwanachama wa Yanga kutoka tawi la Mbagala Mchikichini Valentine. Yeah.
Mnajisikiaje kwanza kesho mnacheza na Al Ahly?
Kwanza tunajisikia vizuri sana kucheza na Al Ahly kwa sababu kesho, mechi ya kesho ni clash of heavyweight. Yaani vilabu vikubwa viwili vinafanyaje? Vinakutana kesho. Sisi ndio wana finali. Tulicheza finali ya kombe la shirikisho na wao walicheza finali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi kubwa kama unavyoona mechi ya Super League. So Super League ile kombe walocheza na Simba, ile Super League mechi ya ufunguzi ambayo ufunguzi wa Champions League ndio kama kesho ambavyo tunavyokwenda kucheza. Sababu sisi kama Young Africans tumejipanga kuelekea kwenye mchezo huo na tuna hakika tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Sawa sawa. Taarifa tetesi kwamba mabosi matajiri wa Young Africans wametoa bonus milioni 500 kama Young Africans watakwenda kupata alama tatu kuelekea katika mchezo wa kesho. Hizi motisha zinakwenda kutengeneza chachu kiasi gani kwa wachezaji kuelekea katika mchezo wa kesho?
Unajua motisha ni swala kubwa sana ambalo wenyewe wanakuambia allowance inashinda mshahara. Unapokwenda kazini wafu kaambia bwana allowance ipo, unaweza kufanya kazi ya kujituma zaidi kwa sababu unajua allowance ipo. Na naamini kabisa wachezaji wanapoambia kuna milioni 500, na maana wanaweza kujitoa mara mbili au mara tatu ili wapate ile pesa waende wakatatua changamoto zao ambazo walizonazo kwenye majumba yao. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi naamini kwa motisha ambayo viongozi wetu wanaoitoa kwa wachezaji inaweza kusababisha sisi Young Africans kesho tukaibuka na ushindi mkubwa sana, kwa sababu mechi wachezaji watakuwa wanaingia uwanjani wakiwa mechi wanaitaka. Naam.
Sawa sawa, tumemshuhudia kocha Master Gamondi akitumia combination yake ya map, maana yake Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki pamoja na Zwa Pacome, na mara nyingi mashambulizi yanapitia katika eneo la katikati. Kimbinu zaidi kuelekea katika mchezo wa kesho na Waarabu, je, apitie katikati au watumie mawinga kina Jesus Moloko kutumia pembeni? Ipi njia sahihi ambayo huenda ikaleta matokeo kwa haraka zaidi?
Kwangu mimi kama mshabiki wa mpira na naujua mpira, unapocheza na Waarabu, Waarabu wana kawaida ya kuwaruhusu kwanza muwashambulie, alafu wao wanapiga counter attack kwenda kwenye flank, wanafungua uwanja, wanamwaga maji, wanapiga wanaita in ball, yani cross zao zinapigwa za kuingia ndani, wanakuadhibu. Kwa hiyo kama mimi mchezaji, kama mshabiki wa Yanga, ningetaka yani kocha kesho wa Yanga kwanza aende na wale zaidi defensive player kwa upande wa nyuma, asiwalete wachezaji ambao wana kaliba ya kushambulia sana. Wanaweza wakatumia mianya hiyo kama walivyotumia. Tuna baadhi tumeziona za wenzetu, hata ile mechi ambayo iliyopita kule ya Belouizdad tumeadhibiwa kwa staili hiyo. Yao wanapanda, anaacha mwanya, watu wanapiga, anafanyaje, wanapita na mwaga maji, watu wanaingia kamba kule. Kama kwa mechi ile kule angeanza, wangecheza na beki zile tatu zile ambazo zina kaliba za kukaba, Dickson Job, Mwamnyeto pamoja na Baka, kuna jambo lolote lingeweza likazaliwa kule. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ambadilishe kati ya hawa mmoja, kati ya Okwasi au Lomalisa, kati ya hawa mmoja amweke beki wakati mmoja ambao mmoja akiwa anapanda kama winga, huku nyuma tunatengeneza shape ya beki tatu, sawa, ili kuwapa wigo wale map kuwa wengi zaidi pale katikati na kuwapushi Al Ahly tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mechi hiyo. Sababu tunaamini sisi hivi Young Africans magoli yetu mengi yanapitia katikati. Na katikati kama unakuwa na watu wana kasi, kwa sababu mabeki wengi wakati wanakuwaga warefu. Mabeki warefu 90% wanakuwaga ni wazito, sio watu wa maamuzi. Kama unatumia katikati kwa kasi ni rahisi sana kupata nini? Matokeo kuliko kutegemea kupiga cross cross. Mkipiga cross unakutana na wenzetu warefu zaidi wanakuwa mipira yote ya juu wanaiwini wao.
Sawa sawa, tumeweza kuwashuhudia mara kadhaa Waarabu ni wazuri zaidi kwenye mipira iliyokufa, set pieces, kama faulo za karibu na goli huwa mara nyingi wanazitumia kuweza kuadhibu timu pinzani. Zungumza na wachezaji ambao wanacheza maeneo hayo ya katikati kina Khalid Aucho, Mudathir Yahya, kitu gani ambacho wakakizingatie zaidi kuhakikisha kwamba wanapunguza makosa?
Kwanza Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya na wengine wote ambao watakuwa wanacheza katika maeneo hayo wapunguze tempa. Na maana mechi sisi tunataka ni mechi ya matokeo. Tunataka matokeo zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na wale wenzetu Waarabu wana mipira yao ya kufa ambayo mimi naiogopaga sana. Kuna cross zao zinapigwa zinaitwa penguin ball. Ile inapigwa inadondokea pale. Alafu wao wanapiga ile mipira mibaya sana. Ni sio mipira mizuri kwa sababu ukabaji wake unakuwa anakuja kupiga kichwa haumtarajii. Yule uliomkaba sio ndio anakuja kufanyaje? Kupiga kichwa. Anatoka mtu nyuma, fullback anakuja kupiga kichwa, anatoka center half anakuja kupiga kichwa. Kwa hiyo watulie sana pale sehemu ya katikati, watimize majukumu yao ya msingi na sio kucheza rafu zisizokuwa za lazima. Ndio.
Sawa sawa, zungumza na mashabiki wa soka wanaokutazama hivi sasa, unawaambia nini?
Kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga, kesho ni siku yetu kubwa sana ambayo tulikuwa tunaitaka kwa siku nyingi sana. Kama tuliwahi kumnyoa mnyama goli 5, na huyu hapa ni rafiki yake mnyama. Huyu na mnyama ni baba mmoja mama mmoja. Na huyu naye anakufa goli ngapi? 5. Ili bango lake tunataka lije kukaa hapa Mbagala rangi tatu. Hapa si Mbagala rangi tatu. Tunataka bango la kufungwa Al Ahly mkono lije kuwekwa hapa. Wana Mbagala wote wanaotoka Mbande, wanaotoka wapi, wakija hapa tu Chalambe waje kuliona hapa. Ahly kapigwa goli 5. Na wana Yanga wote tunakwenda na slogan yetu. Sisi kila mechi kwetu ni slogan. Tunakwenda na slogan yetu kwamba hii ni mechi ya Ibrahim Bacca Day. Tuvae misuli yetu. Misuli ya sasa hivi madukani imefanyaje? Imepanda bei. Imepanda bei. Kama huna msuli kabisa, basi tafuta hata taulo. Inabidi upate taulo na singlet lako juu na barakashia. Tuondoke wapi? Tuondoke kwa Mkapa kwenda kumnyoa Mwarabu. Sababu unajua Mwarabu akishakuona wewe una taulo, anaanza kuwa na wasiwasi. Kwa nini huyu kaja hapa na taulo hili?
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.